Nimekutenda dhambi nyingi sana Mungu wangu, na wala sikustahili kuitwa mwana.
Na utakutana na watu wakiwa na shida, badala upeleke huyo mtu kwako, unampeleka hapo, tunaenda tunamuona hapo.
Kweli.
Eh? Joto, unajua bibi yako ni mdogo, anataka space. Hata mimi wakati niliona sikutaka kukaa huko.
Okay.
Eh? Eh? Aki vijana hamkusikia kitu kama anataka kwenda, eh?
Taka kutuambia.
Guy.
Sisi hata tunashtuka.
Guy, sasa tutafanya nini Jay? Ama twende polisi? Guy, Jay.
Niaje?
Although ali Guy, mimi hata nimechanganyikiwa.
Mimi ndio imenipea stress kabisa saa hizi. Sijui cha kufanya wala cha kutenda.
Lakini na vile watu wamefurahia vile mtoto amepona. Aiya.
Shetani hataki tupumzike.
Eh, na ameshindwa. Eh, ameshindwa, hana nguvu yake.
Naona huku ni wanaume tu wanapita haki guy.
Si ndio nashindwa sasa, huko ataweza kuwa wapi? Na vile kumekuwa kubaya siku hizi yake.
Sasa
Haki Mungu amuhifadhi mahali aliko Ngai. Akilinda, oh my God. Jesus. Ngai. Oh, Linda. Haki situmpate Mungu wangu. Ngai.
Wacha tu na huku ndani.
Sasa Ngai.
Huko ndo kwenye ile siku ingine walikuwa Bella alikuwa ameenda kujitupa, sijui sasa siku hizo mashetani ndo zimemwingia. Bo mama, hebu tuombe.
Oh, kule kwa nini pale nilikuwa nimeenda kwa kuta.
Tuombe tu tafadhali.
Oh my God, my Father Jesus. Wacheni tuombe Kai.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Wapi Jay umenilete? Sasa unajua umenistua, unaniambia nitoke, nitoka mam, toka mam. Sasa mpaka nikashindwa, vile tu nilikuwa napika hata sijamaliza kupika. Nimetoka tu hivyo. Sasa huku ni wapi? Na hata uongei Jay, ni nini mbaya?
Nasikia nimechoka mama.
Sasa umechoka juu ya nini na haki vile tuliona Mungu jana? Kwani tena ni nini inaendelea? What is wrong? Eh? We? Ni nini? Ni nini mbaya? Karatasi tena? Mmekosana na Bella? Eh? Hello director. Natumai uko mzima. Director, mimi nimeamua kuondoka, niache kuwapea mzigo. Nashukuru kwa kunisupport na kunijali. Sitaki kuwa mzigo kwenyu. Kwa heri, naenda kuanzia maisha yangu. Msinifuate kindly. Bye, thanks a lot. Love you all. Huyu automatically huyu ni Linda. Ni nini iliendelea? Sasa Magi ni nini nimemshika?
Mimi sijui.
Ni nini walikosana na Bella ama ni nini iliendelea Jay?
Mimi nimechoka.
Sasa ukisema umechoka, sasa unaniambia umechoka. Huyu ni mtoto haonekani, amechukua mtoto na ameenda, hana kitu, hana mbele hana nyuma. Ameenda wapi? Sasa ukisema umechoka alafu
mtoto ni mimi nilikuwa na yeye.
Eh.
Sawa.
Hajaenda na mtoto?
Hajaenda na mtoto. Sawa.
Ameenda peke yake?
Alikuwa amenipigia simu akaniambia kuna kitu yenye inaendelea kwa kichwa yake na nikikuja ataniambia. Sawa. Naona huko kwenye nimekuleta huko.
Eh, aki.
Huku ndo alikuwa huku na Bella saa ingine leo. So I thought ako huku hivi. Mimi nimezunguka huku hata before ufike sioni. Hata sasa hata before si ndio maana hawa watu wa kamera wamekuja saa hii.
Sasa walikosana na Bella.
Umeenquire.
Issue imekuwa hivi. So walikuwa kwa nyumba na Bella. Alikuwa kwa ofisi nikifanya shughuli zingine 1 2 3. Bella akanipigia simu akaniambia kuna hii kitu. So si nimeenda hapo hivyo nikaangalia, hata mimi nimeenda mbio. Siku hizi hata akina nani, hata akina hao makameraman wangu sikuwaita.
Jesus.
Enda wenye kumeenda sana ndio napata hivyo.
Ha, yani mtoto ako nini kwa nyumbani?
Mtoto nilikuwa na mimi nilikuwa na yeye.
Hapo sasa kwanza asante Yesu.
Kuna shida ilikuwa na mtoto, nilikuwa nimesema naenda kushughulikia mimi. Unajua pia kanahitaji pia katembezwe tembezo, kalikuwa kanafurahia kakiwa hapa kwa gari. Nikatembea nako. So katoto kako kwa ofisi.
Oh. Lakini sasa ni nini imeshika Linda? Hajasema ni nini Ngai, au kuko unaona red flag? Juu alikuwa anakaa kwako huku kuko unaona red flag J aki.
Hakuna red flag mama, nimeona mahali. Unaona?
Sasa tutamtoa wapi? Sasa huku ni wapi? Sasa ako wapi?
Hapa nimemtafuta kote hapa sijamuona. Sasa acha tuzunguke ile side nyingine tuone. Kama
Guy, vijana hamkusikia, hamkujua? Guy.
Shida tuko kuongelesha.
Hajamuongelesha hata? Jesus. Sasa ama hii ni maroho ya Junior tu ina operate.
Sijui hata.
Sasa lakini Linda amefanya deliverance. Linda alikuwa sawa jana. Amefurahia yote. Ni nini mbaya?
Acha nionyeshe huyu mzee picha yake nione kama
Ama sasa ama ni nini, ama ni hawasikizani na Bella kukaa kwa nyumba moja. Unajua you have to know that. Eh? As a man of the house. Ujue mtu anaonanga bibi yake vile ana behave.
Kwa amecomplain.
Tunakuhitaji.
Kidogo kidogo tu. Habari yako mzee wangu? Mimi naitwa Jay. Na kuna mtu nilikuwa natafuta, kuna huyu ni sister yangu. Tumepoteana tu hivi, tulikuwa na maji kidogo na kanini, akapotelea potelea hapo. Umemwona mahali?
Ah, sijamuona.
Okay. Kiongozi? Ni aje?
Iko fiti.
Kuna huyu msichana umemwona mahali kweli?
Ah, sijamuona.
Poa poa, asante. Haya, asante.
Guy. Sasa hii ni usiku. Hii ni usiku Jay. Jay, na ulijua Linda alienda saa ngapi? Ama ndio umefika tu?
Si saa hii tu, saa hii tu kwani?
Ai.
Si ni saa hii nimekupigia, sina maana nimekuambia toka venye huko.
Aki hata nimeacha chakula hata sija Guy, nimezima tu moto. Nikakunja hata simu nimesahau kwa nyumba.
Aki.
Guy, what is happening? Lakini shetani ameshindwa, hana nguvu. Shetani hataki watu wa Mungu wafurahie na Mungu atukuzwe, lakini ameshindwa.
Ameshindwa katika jina la Yesu Kristo.
Hana nguvu na hana uweza. Huh? Tutamuona tu. Sasa ndio nakuuliza kama man of the house au kuko unajua bibi, unajua naongeanga, hawezi akaficha. Akwambie mimi sitaki mtu ama nini nini nini. Je,
Unajua kuna siku tumewahi tumeikosana na Bella juu ya hivyo, hata maybe akati tukafanya mtu. Basi unajua huyu nani huyu Linda ni client wangu, tuseme mtu kama watano hivi.
Hata amechoka
Kumpeleka kwangu, unaona? So kuna siku tu moja tu peke yake tulikuwa maybe tulikuwa tumeletana juu ya issue zingine zetu. Lakini kwa hizo issue Bella akaniambia like, so unaona tu hiyo mambo ya I don't differentiate job na family. Saa kakuwa na maneno mengi yenye sijui, unaona?
Kai, si heri angekuja Linda tukae na yeye yake. Guy, what sasa tutamtoa wapi? Haki sasa, Ngai Mungu amsaidia asione asifanywe mambo mabaya.
Hata sasa sijui ni nini.
Haki na vile mambo inakuwa mbaya. Na sasa hakuna mtu hakukuwa ametuonyesha hata mtu, hata rafiki. Huh? Wazazi ndio hawa wakwange hapa. Lakini baba yake alikuwa amekujia nini?
Baba yake tu si anasema alikuwa anataka kumchukua. Alikuwa anataka kujua mahali yako.
Lakini aweza akakuwa amecommunicate, lakini ni gumu bado.
Alikataa. Yeye alikataa na stori za babake.
Oh, alikatana na baba yake. Kai aki Linda, si angengojea Mungu wake. Na vile haki Mungu amemuonekania, mtoto amepona. Hata kama ni nyumba kukaa, kuweka nyumba, si angesema tu. Haki watu tu wamsaidie. Kai.
Hata sio mambo na hivyo. Unajua pili kwa kwanza settle akili, settle mind. Unaona? Sasa
Eh? Sasa tunaenda wapi? Je,
na hiyo place ingine yenye Bella alimuona huku ndo walikuwa na yeye mchana kwenye
Oh, walikuwa kwanza wamekuja wakiwa tu.
Kuna place ingine sile tu kupigwa na hewa kiasi.
Oh, hii.
Sasa nataka niende nione hiyo place ingine kama nitampata huko.
Sasa sijui Mungu akusaidie ukuwe na nyumba moja ya watu wakikuja kukulilia wanakaa mahali pale. Usirudi kupeleka watu kwa nyumba yako. Sasa tutafanyaje? Eh? Lakini kutaweza kuwa na nyumba moja Jay, kama one bedroom. Ikae tu mtu akikuja juu wewe sasa wewe ni wa watu. Unaona? Na utakutana na watu wakiwa na shida. Badala upeleke wewe mtu kwako, unampeleka hapo. Tunaenda tunamuona hapo.
Kweli.
Eh? Joto, unajua bibi yako ni mdogo. Anataka space. Hata mimi wakati niliona sikutaka kukaa huko.
Okay.
Eh? Eh? Aki vijana hamkusikia kitu kama anataka kwenda. Eh?
Nataka kutuambia.
Guy.
Sisi hata tunashtuka.
Guy, sasa tutafanya nini Jay? Ama twende polisi? Guy, Jay.
Ni aje? Ni aje? Dakika moja.
Anapotea nafikiria na.
Naomba naona ni makarao.
Oh, ndiye anapotea.
Naogopa. Ni aje? Kuna huyu msichana beshte yangu amepotea hapa hivi. Sijui kama umemuona.
Hebu kama uangalie hii picha kama unamnagua.
Ni aje?
Poa poa.
Ni aje mguu? Unaweza kuwa umeshika huyu, umejua dem? Sawa sawa. Hizo mkimuona mniambie tu. Sawa. Tena waambia waniambie na hata sijawacha.
Hata si ndio umechanganyikiwa hata wewe. Okay. Sasa hii ni mambo gani yake? Sasa huyu mtoto ataweza kuwa ameenda wapi? Si angekuja kwangu. Angekuja kwangu tusemezane. Ni nini ilimshika?
Sijui. Mi kuna time tulikuwa tunaongea na yeye. Aniambia ati yeye angetamani tu angekuwa na Mungu amfanyie tu neema zake, akuwe na kabiashara kake na nyumba yake, atulie, alee mtoto wake. Mimi nikamwambia okay, ni vizuri lakini bado ni mapema, unajua you never know, akikaa peke yake maybe anaweza atakiwa huko.
By the way.
You know, no. Kaniambia hapana, unajua kwa tuna haizi kosa mtu wa kukaa naye mmoja hata kama ni nini, lakini asikuwe na nini, kwa sababu yeye hajazoea kukaa kwa watu.
Enyewe inakuanga ngumu, wacha je nikwambie. Kama umezoea kukaa kwako kwa nyumba yako, inakuanga ngumu sana kwenda, hata kama unajua kwako una welcome kabisa watu na roho safi, lakini bado mtu anaonanga ai, haki nimekuwa mzigo hapa, unaona. Na labda ndio Linda alikuwa anaona, lakini angeongea although kai, mimi hata nimechanganyikiwa.
Mimi ndio imenipea stress kabisa saa hizi, sijui cha kufanya wala cha kutenda.
Lakini na vile watu wamefurahia vile mtoto amepona. Aiya.
Shetani hataki tupumzike.
Na ameshindwa. Ameshindwa, hana nguvu yake.
Naona huku ni wanaume tu wanapita hakika.
Si ndio nashindwa sasa, huku ataweza kuwa wapi?
Na vile kumekuwa kubaya siku hizi yake.
Sasa
Haki Mungu amuhifadhi mahali aliko Ngai. Haki Linda, oh my God. Jesus. Ngai. Oh, Linda. Haki si tumpate Mungu wangu. Ngai.
Wacha tu na huku ndani.
Sasa Ngai.
Huku ndo kwenye ile siku ingine walikuwa Bella alikuwa ameenda kujitupa, sijui sasa siku hizo mashetani ndo zimemuingia. Bo mama, hebu tuombe.
Oh, kule kwa nini pale nilikuwa nimeenda kwa kuta.
Tuombe tu tafadhali.
Oh my God, my Father Jesus. Wacheni tuombe Kai.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Tunalitukuza jina lako mfalme wa falme.
Ndio Bwana.
Tunasema wewe ni mwema katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana.
Asante kwa sababu ya ukuu wako mfalme wa amani.
Ndio Bwana.
Tunajua shetani hatakangi watu wa Mungu wakae na amani na wafurahie.
Ndio Bwana.
Ninajua kwamba alishindwa vile ulifanya na mtoto Jayden akapona.
Ndio Bwana.
Na ndiposa Bwana anataka kuleta msukasuko.
Ndio Bwana.
Lakini katika jina la Yesu Kristo, tunakemea kila nguvu zote za giza.
Yes. Ndio Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kila maroho ambazo zitaweza kushika Linda mawazo.
Tunakemea.
Tunakemea katika jina la Yesu Kristo.
Tunakemea.
Maroho zote mbaya.
Yes.
Tunasema hazina nguvu na hazina weza katika jina la Yesu Kristo.
Hazina mamlaka. Yes.
Mahali Linda ako Bwana, Baba tuonyeshe.
Ndio. Ndio.
Roho Mtakatifu tuonyeshe.
Yes.
Ili Baba mtoto huyo asipatwe na madhara katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Katika jina la Yesu Tunaharibu zote.
Tunaharibu kazi zote za ibilisi katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Ndio Bwana.
Mfalme wa amani umemtoa mbali na mahali amefika wewe ni Ebeneza.
Amen.
Jehova Jire, wacha ukamguze.
Ndio Bwana.
Mkacha ukamguze mfalme ili Bwana akaweze kuonekana katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Jina la Yesu Kristo.
Asante kwa Jay mfalme, nafunika na damu ya Yesu.
Ndio Bwana. Amen.
Bwana, ninajua kuna mzigo mzito, lakini katika jina la Yesu ninaonena Bwana ukamtie nguvu katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Ndio Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Baba kwa vijana wake wako na huzuni mfalme, lakini najua Baba unaenda kuonekana katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Katika jina la Yesu Kristo.
Ninajua hakuna wakati ulishindwa katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio
Shetani ameshindwa na hana nguvu, anaweza. Watu wa Mungu watafurahia, miujiza ilipatikana na shetani tunakuambia kwako ni kuzimu, hauna nguvu na hauna mamlaka katika jina la Yesu.
Hana mamlaka. Ndio. Yes. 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 Katika jina la Yesu Ndio.
Mahali mtoto huyo hako Bwana, wacha tukampate siku ya leo, wacha tukampate mfalme, wacha tukampate katika jina la Yesu.
Ndio, Bwana. Ndio. Ndio, Katika jina la Yesu.
Kitenda hayo Baba, sifa na utukufu zitakurudia, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Yes. Ndio. Amen.
Amen, amen.
Wow.
Oh my God, my God. Lakini tutampata, tutampata. Unaona kule Jayden tulimuendea, hakuna wakati Linda atapatikana.
Yes. Amen.
Shetani hana access.
Acha tuende tuone.
Sasa tutaenda na huko tulikuwa, unajua na huko kwa mto ama tunaenda wapi?
Yes. Tunaenda huko.
Kai.
Acha tuone. Mimi nasikia tu roho yangu ilikuwa imeniambia kama sio huko.
Vijana, Mnajua kule tunaenda, mnajua hamkukua.
Jiamini. Jiamini. Sasa hiyo light ingine imeisha moto. Sasa tutamulika na hizo mbili hivi. Yes.
Sasa twende.
Yeah. Twende.
We?
Twende tuone vile kutaenda. We, huku umenyamaza ni usiku.
Aki sasa huku. Guy.
Guys, huku ni very late.
Aki Kai J.
Very late at night. It's very late at night.
Are you sure? Tutateremka huko?
It is very night. Very late at night. But we have to thank God for everything.
Kai.
Let's believe we are going to do this.
We?
Twende tukaone. Oh, gari imekataa kufinyika. Hebu tangulia, nenda mama hivi dakika moja nakuja.
Oi. Mnajua ni wapi huku aki Kai. Cameraman. Cameraman, najua huongeangi wewe. Wewe huonangi mambo Kai.
Imeharibika.
Ama unastukanga tu ukiwa hapo unashindwa utachaka na kamera ama utafanya nini?
Sasa Nashindwa nitarekodia watu au pia mimi ni
Sasa huku ni wapi?
Lakini
Guys, yaki Mungu asaidie tumuone yake.
Msichana hajafanya mzuri. Angetuambia tu. Angesema.
Wacha nikuambie, unajua? Angesema lakini hebu muangalieni, unajua huku ni wapi nyinyi?
Mbali sana. Bado hapa haonekani.
Anaonekana?
Hapa nyuma hapa.
We, msimuache, msianiachie kijana wangu. Oi. Guy. Sasa huku ni wapi Jesus? Najua siku ingine nilienda. Mzuri.
Mama, huku ndio waliteremka hiyo siku.
Unajua huku hiyo siku niliteremka huko na ni huko kwa msitu huko. Sasa wewe unajua ni director anakuja.
Amekupea mic?
Ndio niko nayo.
Zote?
Niko na zote. Mnamuona? Oh, anakuja.
Hapa anakuja na light. Unaweza pita tu. Ngojee mama. Unajua huko pia huwezi enda peke yako.
Ai, wacha tumgoje. Hata si vizuri kuenda tumwache nyuma.
Wacha tu tumgoje.
We? Mnajua ni wapi nyinyi?
Mimi sijui.
Kai. Angalia sasa hata zile nguo viatu nimekuja nazo.
Hata huko unajua unakuja.
Mimi si, unajua ni vile nimeambiwa. Bado hajafika?
Ama tuende.
Tufanye?
Ama tutembea tembea.
Sasa ako wapi?
Na venye hii area iko na giza.
Si ujaribu kuangalia director kama utamuona. Gai, na sasa yeye anabaki wapi?
Ama anabaki akiweka gari vizuri, wezi wasiingie.
Gai. Aki mtoto.
Unajua bado ni usiku.
Aki sasa hii sasa ni mambo gani? Unajua mimi nilikuwa napika. Mimi nikasikia pastor uko wapi? Toka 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 toka. Ndio sasa huyu vile ananiambia. Kama hata sijafanya nini, niko baka na mastocking kwa toka hivyo.
Akakwambia utoke venye uko.
Hivyo hivyo. Unaona vile niko hivyo hivyo. Huh? Hey. Sasa hii ni mambo gani?
Ama tuende pole pole.
Twende pole pole tu.
Ya nini? Lakini sasa wao watakuja na tochi gani?
Si ndio nashindwa. We? We, unaogopa hapa?
Hapa? Hata kama mimi pia ni binadamu, pia mimi.
Mimi mpaka naogopa haki. Majina ila ni duthi.
Ni kama
Guy. Linda. Hebu mshike pande hiyo ingine tuone kama atasimama.